Ya, shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai mahali popote pale ulipo. Nimekuja na hii ndoto ambayo watu wengi wamekuwa wakiota, au wewe umewahi kuiota hii ndoto na uelewi maana yake. Wewe mwenye kifungo cha ndoto uelewi nini maana ya hii ndoto. Ndoto hii ni pale ambapo tunasema ukaota ndoto ukaona mtu unayemfahamu anachukua pesa, ameshika pesa, lakini ukaona anaenda kumpa mtu ambaye amekufa. Mtu ambaye amekufa ulimwengu wa roho, aidha ni ndugu yake au rafiki yake, lakini wewe unaona kabisa yule pale si ni fulani, lakini kwa nini ampe pesa mtu aliyekufa na unamuona kabisa. Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota ulimwengu wa roho, kuona mtu rafiki yako au ndugu yako au mtu tu wa karibu au bosi wako, lakini unaona anaenda kumpa pesa mtu ambaye amekufa. Ndoto ya namna hiyo manake unajulisha ulimwengu wa roho kwamba kuna watu wanaopokea rushwa ulimwengu wa roho ili wakuangamize. Kuna mpango wa kukuangamiza au watu wanataka kukuua ulimwengu wako wa roho. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota usidharau. Hebu jaribu kusimama nayo sana kwenye maombi. Simama nayo sana kwenye maombi, kwa sababu hiyo ndoto inakuwa imebeba roho za mauaji, roho za uharibifu, wanataka wakuue kifo cha kabla wakati. Manake kuna roho za mauti ambazo zitakukumba na zitakuwa zinatembea nawe kila sehemu, kila hatua. Na huwa tunaongea kila siku kwamba usidharau ndoto. Unapokuwa unadharau ndoto, manake unayadharau maisha yako wewe mwenyewe. Unajidharau au unaifunga kesho yako wewe mwenyewe. Kwa simama katika maombi, shughulikie ndoto ya namna hii. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.